Sabbath.
Happy
Ya, niko na furaha kusimama tena hapa mbele. Nafurahia kuona nyuso ngeni hapa. Ndugu Ndegwa, karibu sana. Pia ndugu brother, yote yatawezekana. Kwa Mungu yote yatawezekana. Ataweza kukusaidia. Pia ndugu, karibu. Tumekuwa tu tukiongea kwa mitandao, lakini nafurahia leo tunaweza kuwa na fellowship together. Pia asante, karibu mgeni. Unaitwa nani? Karibu sana. Ujihisi ukiwa mahali ambapo kwa miongoni mwa ndugu na dada wenzako. Siku ya leo ni Revelation 18 inakuanga the present truth. Revelation 18 verse 1 and to 4. Na leo nataka tuangalie hii katika mtazamo wa mioto. Nataka tuangalie Revelation 18 verse 1 to 4. Tukichukua mtazamo wa mioto, kumekuwa na mioto. Tumekuwa tukisikia za hata kwa news, mioto kila mahali. California kukatokea moto ambao uliweza kuchoma eneo kubwa sana, na mioto ni ishara ya siku za mwisho. Kwa hivyo leo nataka tuangalie mioto, the fires of the last days, katika context ya Revelation chapter 18 verse 1 and 2, kwa sababu Biblia inasema na pia Spirit of Prophecy, all books meet and ends in Revelation. Hiyo ni AA 585. Inasema kwamba vitabu vyote huwa vinakutania na kukutania katika kitabu cha Ufunuo. Nataka tuangalie uhusiano wa mioto ambao tunasikia kule California, kwingine hata Kenya nilisikia kuna moto ilikuwepo ikachoma misitu. Kwa hivyo hiyo ndio fundisho nataka tuangalie leo, na tutakuja kuona mioto ni ishara ya utukufu wa Mungu. Mioto ni ishara ya utukufu wa Mungu kuhusiana na tabia yake ya ile tunaita upendo na justice na pia judgment. Kwa hivyo topic inasema hivi. Topic inasema fire as a sign of God's kingdom of glory. Fire as a symbol of God's kingdom of glory. Kwa hivyo tunapoona mioto, tuiangalie ile mioto kwa mtazamo ya kwamba ufalme wa Mungu wa utukufu umefanya nini? Umekaribia. Na ufalme wa Mungu wa utukufu umejengwa katika, ukisoma kitabu cha Psalms chapter 89 verse 14, Psalms chapter 89 verse 14, mwandishi wa Zaburi anasema hivi, Psalms chapter 18 verse 14, Kiswahili kinasema hivi, aliyefungua anaweza tusomea.
Justice and judgment are the habitation of thy throne.
Psalms 89 verse 14, at the justice and judgment, justice and judgment are the foundation,
Habitation.
are the habitation of his throne. Alafu
Mercy and truth shall go before thy face.
kwa hivyo the kingdom of God of glory, ufalme wa Mungu wa utukufu uko na umejengwa, unakuwa habitated by justice, judgment na mercy na pia truth.
Kwa hivyo ufalme wa utukufu, tunapoiona mioto tutakuja kuona kwamba mioto inajaribu kufunulia wanadamu kuhusiana na ufalme wa Mungu, sana sana ufalme wa utukufu ambao unakuja kuletwa na Kristo akija mara ya pili. Kwa hivyo mioto ambayo tunasikia ni ishara ya justice ambazo ziko na mercy, judgments ambazo ziko na mercy. Ni Mungu anajaribu kuwaamsha watu waweze kuelewa kwamba hivi karibuni Mungu analeta ufalme wa nini? Wa utukufu. Tusome kitabu cha 90 97.1 tuelewe hiyo, tusikize hiyo 90 97.1 inasemaje? 90 97.1 90 testimony 9.
Inasema, more and more
Zaidi na zaidi,
as the days go by,
kadri ya siku zinavyoendelea,
it is becoming apparent that God's judgments
inaonekana wazi ya kwamba hukumu za Mungu ziko duniani
are in the world, in fire and flood
katika mioto na mafuriko na matetemeko.
and earthquake. He is warning the inhabitants of this earth
Anawaonya wakazi wa ulimwengu huu
of his near approach.
kuhusu kukaharakisha kukaribia kwake.
Of his near. The time is nearing when the great crisis.
Ya, kwa hivyo hizi mioto zinatafuta kutuamsha ya kwamba of his near approach. Hiyo ni approach, nani anakuja hivi karibuni?
Yesu.
Yesu. Yesu akija mara pili anakujaje? Psalms 50 verse 3.
Fire will be round upon him.
Tusome Psalms 50. Psalms chapter 50. Biblia inasema hivi, Mungu asome.
For I acknowledge
Psalms chapter 50 ukianzia
my mouth, our God shall come.
ni verse 3, Mungu wetu atakuja
Verse 3. And shall not keep silence.
na hata nyamaza,
A fire shall devour before him, and it shall
ati moto utakuwa
kula mbele yake.
unakula mbele yake
And it shall be very tempestuous round about him.
na itakuwa imemzunguka,
And he shall call forth the heavens from above and the earth,
na ataita kutoka mbinguni juu.
that he may judge his people.
Kwa hivyo fire inatafuta kutuamsha kuhusu judgment ambayo ikafanya nini? Inakuja. Na ukumbuke kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 7 anasema kwamba the hour of his judgment is come. Kwa hivyo mioto hii inatufundisha kwamba the judgment of God imekuja. Ni njia ya Mungu ambayo Mungu anatafuta kuamsha watu waweze kupokea his grace, his mercy, waweze kuforsake sin, waweze kuforsake the world, waweze kuembrace, kumshika Kristo ili Kristo aweze kuwatakasa kwa neno lake na pia kwa roho wake, awakamilishe, aweze kuwakamilisha ili waweze kusimama anapotokea mara ya pili. Kwa sababu akija mara ya pili sasa atakuja na utukufu wote na hakuna mtu ataweza kusimama mbele yake akija, ile ambaye hatakuwa ametakaswa. Kitabu cha Isaya kinasema kwamba Yesu anapokuja mara ya pili, Isaya chapter 33 verse 14. Isaya chapter 33 verse 14.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
Ya, Yesu akija mara pili, wenye dhambi walio katika Zayuni, na Zayuni ni kanisa, muelewe hivyo, wanafanya nini? Wanaogopa. Kwa hivyo kuna watu ambao wako kanisani na hawajaokoka. Kuna watu wengi ambao tuko kama kanisani hatufanya nini? Hatujaokoka. Tuko Zayuni, tuko kanisani lakini hatujaokoka. Ha?
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Ati tetemeko limewashika wale ambao hawamchi Mungu.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto Uteketezao milele?
Kwa hivyo sasa hivi ndio wakati ambapo Mungu anataka kutuamsha ili tuweze kutafuta utakaso, tuweze kusimama mbele yake akija mara pili, ambaye sasa atakuwa kama moto uteketezao na moto ulao. Kwa hivyo sasa hivi ni zawadi, kuna zawadi Mungu anataka kutupea kupitia kwa mambo haya ya kwamba tuweze sasa, wakati umefika, tuachane na dunia, tuweze kumchukua Yesu, tuweze kumwamini Yesu, tuweze kuandaliwa, tuwe watakatifu ambao wanashika sheria za Mungu. Kwa hivyo katika Biblia tutakuja kuona Mungu anafananishwa na moto ulao. Hiyo ni kitabu cha Hebrews chapter 12 verse 29, inasema our God is a consuming fire. Kumaanisha kwamba Mungu anataka atupee utukufu wake ambao utaweza kustahimili majaribu haya ambayo yatakuja kupata watu siku za mwisho. Pia Yesu anaitwa, kuna mahali Yesu anafananishwa na fire. Hiyo ni kitabu cha Numbers chapter 21 verse 8. Musa akaambiwa na Mungu atengeneze nyoka ya shaba. Kiingereza kinaita fiery serpent. Unaona sasa pia Kristo kuna vile anafananishwa na fiery serpent. Kwa hivyo Mungu angependa tuweze kuwa na huyo Kristo katika maisha yetu, ili huyo Kristo sasa aweze kutuokoa. Mkumbuke Waisraeli walikuwa wanamtazama ile nyoka wa shaba na wanafanya nini? Wanapona. Kwa hivyo Kristo akiwa as a fiery serpent ni kumaanisha kwamba yeye alifanyika laana kwa ajili yetu, kwa sababu tunajua serpent ni shetani, si ndio? Pale msalabani tunasoma kwamba 2 Corinthians chapter 5 verse 21 inasema kwamba he who knew no sin was made sin for us so that we may be made the righteousness of God in him. Na pia kitabu cha Wagalatia chapter 3 verse 13 inasema kwamba Christ was made curse, alifanyika laana. Kwa hivyo for us, kwa hivyo Kristo amefanyika kwetu laana. Pia kitu kingine ambacho kinafananishwa na moto ikihusiana na mambo ya Mungu ni Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Wakati wa mitume, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3, tunasoma kuhusu vile kulitokea ndimi ziwakaro zifanyanazo ndimi kama moto. Matendo ya Mitume 2:3, Roho Mtakatifu anafananishwa na moto, kumaanisha kwamba Mungu anataka kutupea sasa ile tunaita true revival. Moto ni ishara ya true revival wakati huu wa mwisho. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3 inasema hivi. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3, kukatokea ndimi zilizo fanana mioto. Inasema hivi, kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wakati huu moto ni ishara ya pia ya true revival ambayo inapatikana wakati watu wanapokubali kuendeshwa na Roho na Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Pia sheria za Mungu zinafananishwa na moto. Sijui kama mwaelewa hiyo. Sheria za Mungu, ukisoma Deuteronomy chapter 33 verse 2, sheria za Mungu zinafananishwa na nini? Aliyefika pale asome Deuteronomy chapter 33 verse 2.
And he said, The Lord came from Sinai and rose up from Seir unto them.
Yeah.
He shined forth from Mount Paran, and he came with 10,000 saints from his right hand went a fiery law for them.
With a fiery law.
Law.
Kwa hivyo sheria ya Mungu inafananishwa na moto. Kwa hivyo sasa Mungu anataka kupitia kwa Kristo na Roho wake tutakasika kabisa, ili tuweze kupokea, tutakaswa kupitia kwa neno, ili tuweze kupata kuandikwa sheria za Mungu ziandikwe ndani yetu, na sheria ya Mungu ikiandikwa ndani yetu, hiyo sheria inaitwaje?
Fiery law, fiery law.
Wagalatia ulisoma? Wagalatia ulisoma?
Wagalatia chapter 3, 1 verse, Wagalatia chapter 3 verse 13. Pia Mungu anataka atupee neno lake. Neno lake linafananishwa na moto. Kitabu cha Ezekiel, Jeremia, hebu sikia Mungu anataka kutupea neno ndani ya maisha yetu. Jeremia chapter 23 verse 29. Neno la Mungu linafananishwa na moto. Inasemaje?
Je, neno langu si kama moto?
Je, neno langu sio kama moto? Kwa hivyo tunapoona mioto kule nje, hiyo ni ishara kwamba Mungu anataka kutupea true revival, ambayo anataka kutupea neno lake. Anasema neno lake langu sio kama moto. Alafu hili neno la Mungu ni lile limesafishwa. Psalms chapter 12 verse 6. Psalms 12 verse 6. Nasemaje?
Nasema maneno ya Bwana ni maneno safi,
Maneno ya Bwana ni maneno safi,
ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
ni fedha iliyojaribiwa karibuni katika nchi.
Fedha.
Hebu soma Kiingereza.
Nasema the words of the Lord are pure words,
The words of the Lord are pure words,
as silver tried in furnace of earth,
as silver tried in the furnace of the earth, purified seven times.
purified seven times.
Kwa hiyo Mungu anataka kutupea neno ambalo liko purified. Neno lake likiwa purified seven times, ni kumaanisha kwamba hauwezi kulisafisha zaidi ya hapo. Liko kamili, limekamilishwa, limekuwa purified seven times. Na kwa hivyo hiyo ni ishara ingine Mungu anataka tunapoona mioto anataka tuweze kuweza kukuja kwake na tuweze kutubu dhambi zetu, tuweze kutakasika, tuweze kuwa purified ili neno la Mungu liwekwe ndani yetu. Na sana sana neno, Biblia inapozungumzia neno inamaanisha commandment. Hii ni vizuri pia tuelewe sana sana Biblia inaposema the word of God huwa inalenga the commandment. Ukisoma kitabu cha Psalms 147 verse 15, Psalms 147 verse 15, zinasemaje?
Nasema huipeleka amri yake juu ya nchi,
Huipeleka amri yake juu ya nchi,
neno lake lapiga mbio sana.
neno lake lapiga mbio sana. Kiingereza,
Kiingereza inasema he sendeth forth his commandments upon earth,
he sendeth forth the commandment upon the earth.
his word runneth very swiftly.
So the commandment ndio the word of God. Na First John chapter 2 verse 7. First John chapter 2 verse 7 inasemaje?
Nasema wapenzi, siwaandikii amri mpya,
Wapenzi, siwaandikia amri mpya,
ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo.
ila amri ya zamani mliokuwa nayo hapo tangu mwanzo.
Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia.
Na hiyo amri ni neno lile mlilosikia. So the commandment, the word sana sana ni the commandment. Yeah, the commandment of God. Ndio katika kitabu cha Isaya chapter 8 verse 20 anasema kwamba to the law and the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. So the word ni the law ikishikana na testimony, na the law na testimony zote zinashikana ndani ya Kristo, the living word. Wakati wa devotion tulikuwa tunafundisha kuhusiana na the word, the living word, Christ. Ndani ya Kristo kuna the law na pia kuna the gospel Kristo. Kwa hivyo ujumbe tunapoona mioto ni ishara kwamba Mungu anataka tutubu, tuachilie dhambi, tuachane na dunia, kwa sababu watu wengi wameshikwa na mambo ya dunia hii. Watu wengi, kile kinafanya watu wengi by the way wasitubu ni kwa sababu ya kuna vitu minyororo inawashikanisha na dunia. Kuna utajiri wa dunia hii. Sana sana watu wameinvest wapi? Si ni kwa utajiri ambao majengo, especially in the cities, watu wameinvest sana kwa cities. Na sasa kwa sababu ya watu Kushikamana sana na mambo ya dunia, basi wanakuwa wanaabudu vitu vya ulimwengu huu. Ndio Mungu kwa upendo wake anaruhusu basi mioto ikuje. Kwa hivyo hizi ni judgment za Mungu zenye huruma. Hebu tusomee kuhusiana na hii judgment za Mungu ambazo ziko na mercy. Tusome kitabu cha Isaya. Mungu amejaribu kuonyesha watu huruma sana. Mungu amejaribu kutuonyesha huruma sana na ama kutupea invitation by kutuonyesha grace na mercy. Lakini wenye dhambi hata wakionyeshwa upendo na mercy hawakuji, hawaachi dhambi, ndio wanazidi kuwa wenye dhambi zaidi. Sasa Mungu anaonyesha upendo kwa njia nyingine, mercy, kwa kuondoa those blessings. Hebu tusomee mafungu haya ya Biblia. Kitabu cha Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Ama kwanza soma Isaiah chapter 8 verse 10. Isaiah 26 verse 10. Isaiah, usikie wenye mtu mbaya
Mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki.
ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki.
Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu.
Kwa hivyo Mungu anajaribu kutuvuta kwa kutuonyesha kutufadhili. Mungu anajaribu kuvuta mwenye dhambi kwa kumuonyesha mema, kumfadhili, kumtendea mema, anampea zawadi, anampea kila kitu ama mambo mengi. Lakini mwenye dhambi anakataa kufanya nini? Kujifundisha haki. Na pia ukisoma Ecclesiastes inasema hivyo. Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Ecclesiastes chapter 8 verse 11 inarudia kitu kama kile. Anasema
Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya
kwa sababu hukumu juu ya tendo baya
haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
haitekelezwi upesi. Unaona sasa, kadri ya vile Mungu anatendea watu mazuri mema, ndio wanaendelea kuwa wabaya. Sasa Mungu anakuwa na basi, anakuwa na option nyingine ambayo bado ni judgment ambayo iko na mercy. Hebu soma Isaiah chapter 26 verse 9 usikie ni nini anawaondolea those blessings, analeta judgment ambayo iko na mercy, inawaondolea those blessings. Na sasa hii wengine wanajifundisha haki, inasemaje?
Kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwapo duniani,
Hukumu zako zikiwapo duniani.
watu wakaao duniani watajifunza haki.
Kwa hivyo basi unasikia kupitia kwa hukumu za Mungu watu wanajifundisha. Kwa hivyo ni gani mzuri basi? Zote ni mzuri. Kwa Mungu akiruhusu judgment ikuje, aruhusu mioto ikuje kuteketeza, basi tunastahili kusema haleluya. Kama vile malaika wa mbinguni wanasema. Ukisoma kitabu cha Revelation chapter 17 verse 16 verse 7. Revelation chapter 16 verse 7.
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema,
Akasikia sauti kutoka madhabahu ikisema,
Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli.
Bwana Mungu Mwenyezi. Imesemaje?
Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Naam. Ni za kweli za haki hukumu za. Kwa hivyo judgment za Mungu hata kama zimekuja zikateketeza kama vile zikiteketeza California, hukumu zake ni za haki. Zinajaribu kuamsha watu kutoka katika usiki. Vile tumesikia katika 9T page 97.1, watu wafanye nini? Watubu ili waokolewe kutokana na moto ambao unakuja Yesu akija mara ya pili. Hebu some kitabu cha PP 470.2, PP 470.2, PP 470.2.
Inasema, The removal of their beloved leader.
Aha. Anza pale anasema God speaks to his people.
God speaks to his people in blessings bestowed,
Okay, ati Mungu anaongea na watu wake katika mibaraka ambayo amewapea. Aha.
and when these are not appreciated,
Lakini wakati hizi mibaraka hazikui appreciated,
he speaks to them in blessings removed,
anaongea na wao kupitia kwa mibaraka ambayo imefanya nini? Imeondolewa. Unasikia? Hebu endelea hapo mbele tusikie.
that they may be led to see their sins
Ili waongozwe waone dhambi zao
and return to him with all the heart.
na wamwelekee kwa mioyo yao yote. Kwa hivyo Mungu anazungumza na sisi kwa njia mbili, mibaraka bestowed na blessing removed. Kwa hivyo Mungu akiruhusu mibaraka akiondoa mibaraka kwako, basi usione kama ni jambo lisilo la kawaida. Uelewe kwamba ni Mungu bado anaongea na wewe, sababu huenda amejaribu kuongeleshea, amusha huyo amejaribu kuongeleshea kwa mibaraka ambayo amekupea, lakini hauoni, hautubu. Basi sasa anakuongeleshea kwa mibaraka ambayo ni withdraw. Kwa hivyo hizi judgments ni hukumu nzuri sana. Hizi hukumu tuseme Mungu akiona alete, ni vizuri tuombe asilete, tuombe ashikilie hukumu zisikuje sababu, lakini akiamua kuleta basi tuseme amin, kwa sababu hii ni njia ya kuamsha watu waachane na nini dhambi, waweze kutubu. Kitabu cha 1997.2, 1997.2, 1997.2, God's judgment, soma hapo. God's judgments are in the world. Sorry, hapo anasema the time of God's destructive judgments. 1997.2. The time of God's destructive judgments.
The time of God's destructive judgments
Ati wakati wa hukumu za Mungu ambazo zinaangamiza, zinaharibu.
is the time of mercy for those who have had no opportunity to learn
Ati ni wakati wa rehema kwa wale ambao hawajawahi kuwa na nafasi ya kujifundisha
what is truth.
kweli ni nini.
Tenderly
Ati kwa upendo
will the Lord look upon them.
Bwana atawatazama kwa upendo. Tenderly, tenderly, tenderly atawatazama kwa nini? Tenderly ni nini?
Upendo.
Upendo, upole.
Upole.
Kwa hivyo wale hata kama wamepata zile hukumu, God will look upon them tender with tenderness. Aha.
His heart of mercy is touched.
Moyo wake wa huruma unashikwa ama unaguzwa.
His hand is still stretched out to save,
Ati mkono wake bado ameunyosha aokoe,
while the door is closed to those who would not enter.
wakati mlango unafungua kwa wale ambao hawataki kuingia. Sasa hapa hizi judgment mnapoona, na wa Sabato msikize hii. Hizi hukumu zinaonyesha mara mbili. Kuna mlango unafunguliwa kwa wale ambao hawajajua ukweli, na unafungwa kwa wale ambao wamejua ukweli na hawataki kuingia. Kwa hivyo hizi hukumu zinakuja kuleta division. Hizi judgments, wale ambao ni wasabato hawataki kuingia katika ukweli, wasabato ambao hawataki kutakaswa na ukweli, mlango utakuja na wale wa nje ambao hawajawahi jua ukweli wakaukataa, mlango wao utafunguliwa. Kwa hivyo tuko kipindi cha mwisho cha shaking. Hizi judgments pia ni ishara ya shaking ambayo tunaita investigating. Si unajua wakati kwa mfano mioto ikija, si unajua kuna vitu vinaugua na vitu zingine haziugui. Kwa hivyo hii hukumu zinakuja kuonyesha ni nani alikuwa ile mjengo ambao ulikuwa umejenga. Hebu soma First Corinthians ambayo inatajaribu kutoa ile wazo. First Corinthians mwingine afungue, wewe usisonge hapo. Second Corinthians chapter 3. Hizi judgment zinakuja kujaribu watu wa Mungu. Je, umekuwa ukijengaje? Hebu anzia 13 to 15 usikie. Watu wa Mungu ambao wamejenga juu ya Yesu, msingi wa Yesu, mjengo wao unakuja kujaribiwa.
Inasemaje?
Nasi si kama Musa.
First, second, second.
Ni first ama ni second?
Hebu angalia first 15 inasemaje?
13.
Hebu soma 15.
15.
Sababu ya muda.
Nasema ila hata leo
Hapana, ni second, first, soma first.
yani hiyo ni first. 13, 15.
Yeah.
Nasema maana siku ile
Maana siku ile
itadhihirishwa kwa kuwa yafunuliwa katika moto,
ya itadhihirishwa kwa kuwa imefunuliwa katika moto.
na ule moto mwenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Ati ile moto inakuja kutest what kind of works ambazo mtu afanya nini, kila mtu afanya nini. Kwa hivyo hii mioto pia ni ishara ya majaribu kwa watu, sana sana watu wa Mungu. Mna habari ya kwamba majaribu yanafananishwa na fire trials. Mna habari ya kwamba majaribu ni moto. Kitabu cha First Peter chapter 4 verse 12 na 13 nasemaje? Majaribu ni ishara ya fire trials.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu,
Tusione kama ni jambo lisilo la kawaida katika misiba ambayo inakuwa kati yetu. Kwa hivyo brother, umesema nani ni mtoto wa dada?
unao
Mtoto wa dada yako amelala. Pole kwa hiyo. Tunaambiwa wapenzi, msione kama ni jambo lisilo la kawaida kuhusu msiba uliomo kati ye. Aha, endelea. Endelea.
inasema unao wapata kama moto ili kuwajaribu,
Unasikia majaribu, msiba inatujaribu kama moto inakuja kama moto kutujaribu. Fire trials. Aha.
kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Tusichukue kama kile ni kitu kigeni kitacho kutupata, kwani majaribu yana kazi gani? Endelea.
Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo,
Mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini.
furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Ati ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Unaona sasa majaribu ni ya kukusaidia wewe ukomae, utakaswe ukomae, ili atakapokuja na utukufu wake ufurahi. Unafikiri ni watu wote watakufurahia kufunuliwa kwa utukufu wake? Dunia itafanyaje Yesu akija mara pili? Wale ambao hawatakuwa tayari watafurahia kweli?
Ambia milima
Revelation chapter 6, asante, verse 15 atasema wataambia milima tuanguki, tufiche na uso wake aketie katika kile kiti. Kwa hivyo watatoroka. Wakati wengine wanafurahia, wengine wanatoroka. Na kitu ambacho kinanishangazaga, wale ambao wataongoza watu kutoroka ni wale ambao sasa hivi wanaonekana wakiwa mashujaa. Akina sasa wanaonekana wakiwa mashujaa, si ni wale ambao wako katika sana sana utawala serikalini. Sasa hapo unasikia majemedali, wafalme, wote watafanya nini? Watatoroka. Unaona sasa? Kwa majaribu haya msione kama ni jambo lisilo la kawaida, ni kitu ambacho kinakusaidia ukomae ili upokee utukufu wake, na ili atakapofunuliwa katika utukufu wote ustahimili kusimama mbele yake. Kwa majaribu ni mazuri, hata kama hakuna mtu anayapenda, ni mazuri, yanakuja kutufanya tukomae ili tusimame mbele ya utukufu wake akija mara pili. Soma kitabu cha First Peter chapter 1 verse 7. First Peter 1:7.
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto,
Yaha. Ya, unasikia? Ya, ijapokuwa imani yetu ni kama dhahabu ambayo ina thamani kubwa kuliko dhahabu ijaribiwayo, ijapokuwa hiyo inajaribiwa katika moto.
katika moto,
Aha.
kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Ya. Unasikia lengo ya majaribu ni kutusaidia kufunuliwa kwa Yesu Kristo ukikuja tuweze kusimama. So Majaribu haya msiyachukulie kama ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kinachokuja kutusaidia tukomae kwa ajili ya kusimama mbele ya utukufu wake. So hiyo yote ndio kusudi la majaribu. Mioto, hata ile moto ya Sodom na Gomora bado ilikuwa na lesson ya mna habari ya kwamba moto ya Sodom na Gomora ilikuwa ni example ya moto ambayo ni ya mwisho. Ile ya Sodom na Gomora ambayo ilichoma Sodom na Gomora. Ukisoma Jude chapter 1 verse 7, hebu sikia vile anasema Jude chapter 1 verse 7. Jude chapter 1 verse 7.
Nasema kama vile Sodoma na Gomora
Kama vile Sodom na Gomora
na miji iliyokuwa kando kando,
na miti iliyokuwa kando kando,
waliofuata usherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili,
ya wakafuata mambo ya mwili yasiyo ya asili.
imewekwa kuwa dalili,
Unasikia moto ya Sodom ni dalili,
wakiadhibiwa katika moto wa milele.
wakiadhibiwa katika moto wa milele. So Sodom, ile moto ya Sodom ilikuwa ni lesson ya moto ambayo itakuja kuteketeza na kuangamiza waovu. Kwa hii mioto ni Mungu anatafuta kutusaidia tutubu ili tuondokee moto ya iliyo mbele yetu. Na hata kabla ya moto hiyo ya jehanamu, kumbuka hapo yetu kuna moto. Mna habari ya kwamba kuna moto itakuja kuteketeza ambayo malaika wa nne, malaika watatu anatuambia tuitoroke. Na hii ndio ujumbe tumepewa na Mungu tuhubiri duniani. Tunaambiwa tuambie watu wasiabudu mnyama na sanamu yake ili wasikuje kufanya nini? Kuteketezwa na moto ambao utakuja kuteketeza wale ambao watamwabudu mnyama na sanamu ya na wote ambao, na hiyo moto imeandikwa katika Revelation chapter 14 verse 10, anaelezea kuhusu moto ambayo inakuja kuteketeza wote ambao watakuwa wanamwabudu mnyama na sanamu. Na tunajua kwamba mnyama na sanamu, mnyama ni utawala papa, sanamu ni Uprotestanti umeanguka. Na alama itakuwa ni sheria ya Jumapili ambayo italazimishana na Uprotestanti umeanguka, ambao umeanguka. Na hesabu ya jina lake ni dunia kuwekwa katika msingi wa mwanadamu ambaye anajifanya kuwa Mungu duniani, utawala papa, ofisi ya papa duniani ambayo inajiita inachukua ofisi ya Mungu duniani. Kwa hivyo hiyo moto pia itateketeza Babeli. Revelation chapter 17 verse 16, pale kuna ujumbe. Wewe amka bwana, unaweza simama ndio usi. Revelation chapter 17 pia hiyo moto itakuja kuteketeza sana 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 sana, moto inakuja kuteketeza huyu mnyama. Huyu ni upapa. Na kwa nini upapa unakuja kuhukumiwa? Ni kwa sababu ya kumwaga damu ya watakatifu na kubadilisha sheria za Mungu, especially kufuta amri ya pili na kubadilisha Sabato kutoka Jumamosi mpaka Jumapili, na especially kupiga Yesu. Antichrist ni yule ambaye sio tu yule ambaye ana oppose Christ, bali ni yule ambaye anatafuta kustand in the place of Jesus. Hiyo ndio maana ya Antichrist. Antichrist sana sana sio not just the one who opposes Jesus, but the one who claims to sit in the place of Jesus. Ndio kichwa hapa anaitwaje? Vicar of the Son of God. Vicarius Filii ambayo ni 666. Kwa hivyo sasa ni mwanadamu akidai kuketi katika sehemu ya Yesu dunia, kwa sababu Jesus is the only master. Yesu ndiye the only master duniani. Yesu ndiye the only master kwa kanisa. Lakini sasa ulimwengu wa serikali, ulimwengu wa dini wanakataa Jesus as their master, wanainua mwanadamu Antichrist in the place of Jesus. Sasa huyu atakuja kuteketezwa na huyu, na hiyo imerudiwa katika Revelation chapter 19 verse 19 to 21. Kuna moto inakuja ambao Mungu tunahitajia kufundisha watu sana sana. Sasa hivi tuko na nafasi, dunia iko na nafasi ya kutoroka hii moto ambayo itakuja kuchoma mnyama na sanamu ya huyu ni beast na the image. Apostles Protestantism na wote ambao watakuwa wameshikana na wao. Hebu soma Revelation chapter 19 verse 19 to 21. Na hii ni habari njema mkahubiri huko nje. Mhubirie watu hii habari Ili wasikuje kufanya nini? Kuteketezwa na ile moto iko mbele yetu. Inasemaje? Yule?
Inasema, kisha nikamwona huyu mnyama
Aha. Aka huyu mnyama ni upapa,
na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule,
wafalme wa nchi na majeshi yao. Ati wanaenda kufanya vita na yule ambaye anaketi juu ya farasi na majeshi yake.
tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa
Huyu akakamatwa,
na yule nabii wa uongo pamoja naye,
nabii wa uongo pamoja naye akakamatwa.
yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake,
Ishara hizi, mnajua hii ni false revivals. Mnajua fire ni symbol of false revivals. Mioto ni ishara ya false revival. Si mnakumbuka wakati wa Karmeli? Mnakumbuka pale Karmeli? Karmeli ilikuwaje? Wakasemekana watengeneze, walikuwa na proof who is the true God. Hao walikuwa wanasema ni Baali na Elia alikuwa anasema ni Mungu wa mbinguni. Sasa wakaamua kufanya nini? Kutest. Sasa sikiza hii point. Lakini endelea kwanza kusoma.
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama,
Kwa hivyo false prophet huyu ni opposite Protestantism ambaye atakuja kufanya miujiza. Hata sasa anafanya, si kuna counterfeit spirit is tongue movement. Mnaona kuna counterfeit revivals. So mioto ni counterfeit pia revivals. Endelea.
nao walioisujudu sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Sasa huyu na huyu wakatupa katika ile ziwa la moto liwakalo kwa moto na kiberiti. Endelea usikie.
Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi.
Unasikia ati wale waliosalia sasa kuna wengine sasa other than huyu na huyu, kuna wale ambao sasa watakuwa wanafanya nini? Wamewasalia, wanawasimamia. Sasa hawa watakuja kuuawa tena na upanga wake kutoka katika kinywa cha huyu.
Upanga
Ni nani ambaye atawaua na moto ambao utatoka katika kinywa chake?
Yesu.
Na hii moto ni moto gani?
Neno.
Upanga huu ni upanga gani?
nini?
Neno.
Upanga huu, soma kitabu cha Wathesalonike wa pili, inasemaje? Wathesalonike wa pili 1 verse 8 na 2 verse
1:8 inasema, katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu
Katika mwali wa moto akiwalipisha kisasi wao wasiomjua Mungu
na wao wasiotii Injili ya Bwana wetu Yesu.
na wao wasiotii injili ya Bwana yetu Yesu.
Wathesalonike wa kwanza
Endelea.
hiyo hiyo tu.
Imefika hapo 8 to 10.
Oh, 8 to 10.
Na uchunge huyu mtoto atashika hii angushe.
Haya, inasema 9, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu.
Aya, fika hapo. Soma wa pili 2:8.
Wa pili 2:8.
Wathesalonike wa pili hiyo hiyo 2 verse 8.
2 verse 8 inasema, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Bwana Mungu atamuua kwa pumzi ya kinywa cha. Sasa pale Revelation chapter 19 akasemaje? Atawaangamiza na upanga kutoka katika kinywa cha. Na hapa akasema kwamba atawaua na pumzi ya kinywa cha.
Haya, inasema, na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Kumwangamiza kwa ufunua kwa kuwako kwake. Kwa hivyo basi Yesu hapa ndiye atatumika kuangamiza wale ambao ni huyu mnyama. Kwa hivyo huyu ni adui wa Yesu. This is the enemy of Jesus. Na sana sana Yesu usipomchokoza ni gumu aamue kufanya vita na yeye, lakini ukiamua kufanya vita na yeye atakuonyesha kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka. Kwa hivyo uangamivu wa wale ambao wanachukua fundisho la God does not destroy, huenda wasifurahie Mafunuo, ujumbe kama huu, sababu ujumbe unasema kwamba Yesu ndiye atawafanya nini? Atawaangamiza na utukufu wa pumzi yake. Kwa huenda wasione hiyo kama ni jambo nzuri, sababu wao wanaamini kwamba hakuna Yesu hawezi kufanya chochote ambacho ni kuondoa uhai. Lakini hapa tunasikia Yesu mwenyewe atamwangamiza na ufunuo wake. Na kwa hiyo huyu anastahili kuangamizwa. Unajua kama tuko na upendo wa Mungu hatuwezi kutetea huyu. Unajua yule angamiza amemwaga damu ya watu wangapi? Historia ina rekodi 50 million. Kanisa la Roma iliangamiza zaidi ya watu watakatifu, damu ya watakatifu karibu milioni 50. Kwa iko shida gani sasa Mungu akilipisha? Iko shida gani? Ni Mungu gani ambaye hawezi kulipisha watu wake? Si Mungu tunaomba Mungu, sisi hatujilipishi, lakini yeye ndiye anatulipi. Si hata wale ambao waliuawa walisemaje katika Revelation chapter 6? Anasema kwamba ni lini, ni mpaka lini Bwana hautafanya nini?
Sikia kilio.
Hebu some hiyo Revelation chapter 6. Alipofungua muhuri ya 5, sauti ilisika from the altar ya wale ambao walikuwa wamechinjwa, wakasemaje?
Chapter 6 verse chapter 6
Chapter 6 verse pale 9 pale.
9 inasema, na alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Alipofungua muhuri ya 5, waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kupatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?
Wakisemaje? Mola. Si basi unasikia Mungu ndiye anahukumu na kufanya kupeana haki.
Peana haki.
God is a just, God is just, a righteous judge.
Just, yeah, judge.
Righteous judge, na yeye ako na haki. Kama ulimwaga damu ya mtu, basi hata wewe yako ifanye nini?
Imwagwe.
Iko shida gani na hiyo? Ikiwa mtu alimwaga damu ya wengine, iko shida gani? Jaji akisema kwamba hata wewe damu yako imwagwe, iko shida gani? Hiyo ni kinyume na tabia, hiyo ni kuua. Unajua hiyo sio kuua. Serikali ya dunia, ikiwa wewe umemwaga damu na serikali ya nchi ikaweza kukuhukumu uwawe, basi si kwanza serikali ni murdering, it's not a murder. Wewe ndio ulikuwa murderer, lakini serikali haikuwa murder. Yeye anasimama kama jaji, na tumesikia kwamba the throne of God, Psalms hiyo tumesoma 94 89 verse 14 kwamba imejengwa katika msingi wa justice and judgment na mercy and truth, ambayo sasa yote inaitwa the glory, ambayo glory inafananishwa na the fire, ambayo sasa hii mioto ya kawaida inatafuta kufanya nini?
Judge. Judge. Good. Glory.
Kuandaa watu kusimama katika that fire. Sasa tusome hiyo, tusikize. Nilikuwa nasema kwamba pia fire ni mfano wa false revivals. False revivals, tunaishi kipindi cha false revivals. So mnapoona hii mioto mtarajie false revivals. Na Revelation chapter 13 verse 13 na Revelation chapter 16 verse 13 na 14, false revival inaletwa na through three agents. Kuna the dragon, kuna the beast na kuna the false prophet. False revivals. Dragon ni wale ambao ni watu ambao wanakana Mungu. System zote ambazo zinakana Mungu. Sasa hizi mmeanza kusikia system ambazo zinakana Mungu, kwa mfano majini na hizo mizimu zikifanya miujiza. Mnajua shetani anafanya miujiza mikubwa sana akitumia wachawi na waganga na washirikina, hata akitumia vyama vya kisiri kama vile akina Masonic na Illuminati. Si tumesikia kusikia waganga wanalisha watu nyasi. Unajua hizo ni miujiza, lakini ni ya kishetani.
Satanic.
Si mnyama huyu pia anafanya miujiza, na huyu atakuja pia kufanya miujiza, lakini ambaye anaonekana sana sana akifanya miujiza ni huyu ambaye ni Protestant. Makanisa ya Kiprotestanti sasa hivi, na ni vizuri tutafute kusikia kuhusu hapa. Kuna ukora mwingi sana kwa makanisa ya Kiprotestanti sasa hivi, wahubiri wengi sasa hivi, miujiza ambayo wahubiri wa Kiprotestanti wanafanya ni ile ya kishirikina. Wao Enda kwa waganga, kwa wachawi, kwa washetani wenyewe, anapewa nguvu za kufanya miujiza. Unapata wanatumia pete, wanatumia vitambaa, wanatumia mafuta ya upako na wanatumia hata maji ya upako. Wengine wanaenda hata mavazi ambayo wanapewa ni yale ambayo ni ya kufanya nini? Kufanya miujiza ya uongo. Kwa hivyo hiyo iko na ni vizuri wahubiri tuelewe hiyo iko. Saa hii hiyo imejifunua wazi ya kwamba Uprotestanti wa kisasa, na semi ni wahubiri wote hapana, lakini wahubiri wengi makanisa mengi ni yale ambao wanatumia hiyo miujiza ya kufanya nini? Ya kichawi. Wanaenda kwa wachawi kutafuta nguvu za kishiriki, na hawa ndio watakuja kufanya miujiza ambayo ni ya kupoteza watu. Revelation 13 verse 13 inasemaje? Wakafanya moto kushuka kutoka mbinguni kama ile ilifanyika wakati wa Elijah. Inasemaje? Mwingine afungue First Kings, mahali manabii wa Baali walitengeneza, waliita Mungu wao, lakini Mungu wao hakukuja kuwasaidia. Alafu tusome statement tukienda tukimalizia.
Naye akafanya ishara kubwa,
Huyu ni Marekani wa Kiprotestanti.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
So that is a false revival. Moto kutoka mbinguni. Shetani ako na uwezo wa kuleta moto kutoka mbinguni. Hiyo moto inaweza kuwa false revival, inaweza kuwa pia calamity. Calamities. Ukisoma kitabu ya Job chapter 1 verse 16, wakati protection iliondolewa kwa Job, shetani aliporuhusiwa alileta moto kutoka mbinguni. Ile moto shetani alileta kutoka mbinguni ni yeye alitengeneza hiyo. Hiyo tukubaliane hapo ya kwamba shetani anaweza leta moto kutoka mbinguni, lakini ile ya Sodom na Gomora sio shetani alileta. Ile ya Sodom na Gomora hiyo ni malaika walifanya nini? Waliignite. Hiyo ndio walileta. Hata hii kutoka kwa nature ilitokana kutoka from an open heaven. Lakini kuna watu wanakanganya hizi mioto miwili. Ni ukweli kuna moto, shetani anaweza leta moto. Hata ukisoma Great Controversy page 589 inasema kwamba Satan, even now Satan is at work. Great Controversy page 589 inasema even now Satan is
Wa.
at work. 589, in the great conflagration, katika mioto mikubwa ambayo inachoma. Kwa hivyo kama ile ya hatuwezi kuelewa vizuri sababu saa ingine hukumu za Mungu hazichunguziki. Mnaona kama hii ya California inaweza kuwa ni malaika, wacha tusome, inaweza kuwa, nitawasomea hiyo statement. Inaweza kuwa ni malaika wa Mungu anaweza fanya hivyo, lakini pia shetani anaweza fanya hivyo akiruhusiwa. Pia Mungu akiondoa protection, nature yenyewe inaweza kufanya nini? Kuleta moto ile. Pia waovu, ukumbuke kuna watumishi wa shetani wengine ambao wanatumika na shetani, wanaweza leta mambo kama ya. Kwa hivyo, lakini point ni hii, fire is a sign of God's judgment, ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaondoka, na wakati Roho Mtakatifu anaondoka, basi judgment zinaanza kuja. Zingine zinatokana na Mungu mwenyewe wazi direct, zingine ni shetani analeta kupitia kwa kutengeneza, kucontrol nature. Zingine ni waovu, watumishi wa shetani wanafanya nini? Wanaleta. Zingine zinatokana na nature itself. Kwa hivyo, lakini point ni kwamba mioto ni ishara ya God's judgment ambazo zinatokana sababu ya wanadamu wickedness, sababu ya wickedness. Ukisoma kitabu cha Isaiah chapter 9 verse 18 to 20, na hiyo ni verse nzuri sana, inasema kwamba wickedness inachoma kama mo. Isaiah chapter 9 verse 18 to 20 inasemaje?
Kwa maana uovu huteketeza kama moto,
Uovu huteketeza kama moto,
huila mibingiri na miiba, naam, huwaka katika vichaka vya mwitu,
huila mibigiri na miiba, naam huenea katika vichaka vya mwitu,
nao hupaa juu katika mawingu mazito ya moshi.
hupaa juu kama,
Mawingu mazito ya moshi.
unasikia? Kwa wickedness ndio inaleta mioto hii, sababu wickedness inafanya Roho wa Mungu afanye nini? Aondoke, na pia inafanya Mungu alete his judgment. Kuna hii statement iko katika hiyo 290 90 page hiyo 97, kuna inasema hivi ya kwamba Mungu Hebu tusome 90 93.3, 90 93.3. Maana nasema hivi, but if you have any conception hapo 90 93.3, 9 Testimony volume 9, soma usikie, soma sister. 93.3 maana nasema but few have any conception. Nasemaje? Nani amefungua? Nani amefungua?
Nimefungua lakini.
90 93.3. Haya, wacha nisome hapo.
Terrible as was representation. Terrible as was the representation that passed before me, that which impressed itself most vividly upon my mind was the instruction given in connection with it. The angel that stood by my side declared that God's supreme rulership and the sacredness of his law must be revealed to those who persistently refuse to render obedience to the King of Kings.
Wacha kuna mahali anasema hivi, nataka tuende tu kwa hiyo pointi.
Those who choose to remain disloyal must be visited in mercy with judgment.
Kuna mahali anasema hivi, sijui kama ni vile niliquote vibaya, but few have any conception of the wickedness existing in our cities. Alafu hapo kinasema the Lord has appointed a time when he will visit transgressors in wrath for persistent disregard of his laws. God's supreme rulership and sacredness of his law must be revealed to those who personally refused to render obedience to the King of Kings. Those who choose to remain disloyal must be visited in mercy with judgment. Unasikia hata his judgment, they are in
93:2.
they must be visited in mercy with judgment. So hizi visitations za mioto, they are merciful. Hiyo ndio point ambayo Mungu angependa tuwe nayo. Dhana ya kwamba anapoleta judgment sio kwamba hiyo ni kitu kibaya. Hiyo bado ni kutafuta kuokoa wakati huu. Anatafuta kuokoa watu in order that if possible they may be aroused to a realization of the sinfulness of their cause. Ya kwamba ikiwezekana waweze kufanya nini? Kuelewa kuhusu njia ya dhambi, mkondo wa dhambi ambao fanya nini? Wameuchukua. Pia kuna hii ya Review and Herald March 10, 1904 inasema it is the glory of God to be merciful, full of forbearance, kindness and truth, but the justice shown in punishing the sinner is as verily as the glory of the Lord as is the manifestation of his mercy. Kwa hiyo ndio point mimi nataka Mungu afungue watu wake macho, waache kuona kama hukumu zake ni za kikatili. Hukumu zake hata kama analeta ye mwenyewe, hata kama anaruhusu shetani alete, hizo zote ni za
Kweli.
upendo. Tukizielewa hiyo basi ndio hatutakuwa tuna munung'unisha Mungu, hatutakuwa tunafanya nini? Tunanung'unika mbele zake. Sasa nilikuwa nasema kuhusu hiyo Force Revival, tusome 3T. Hii Force Revival, shetani saa hii wakati wa Elijah hakuruhusiwa, Mungu alimuweka bound, hakumruhusu alete moto. Unakumbuka shetani akileta moto ile iteketeze ile kafara, lakini Mungu alimshikilia. Hebu sikia hii 3T page 282.3. Sasa point ni hii, Mioto ni ishara kwamba Mungu anaenda kuruhusu shetani alete false
Revival.
revivals. Mungu hataendelea kushikilia shetani daima, atamwachilia shetani alete nini? Miujiza, alete false revival, awadanganye wale ambao wanakataa Mungu, wanakataa sheria zake. Ukisoma Wathesalonike wa pili chapter 2 atasema kwamba, hebu soma hiyo verse 9 tukisoma hii 3T. Wathesalonike wa pili chapter 2 usikie. Mungu hatazidi kumzuia shetani forever. Itafika mahali amwachilie afanye nini? Adanganye wale ambao wanafanya nini? Wamekataa ukweli. 3T 282.3. Ukisoma ya Wathesalonike inasemaje?
How gladly
Kwanza asome Biblia.
Wathesalonike wa pili 1:9.
Mahali anasema kwamba with all deceivableness, with all deceivableness ni verse
Wathesalonike wa pili
2 verse 9 hapo. Kwa madanganyo yote ya udhalimu, Second Thessalonians chapter 2 verse 10 anasema
verse 10. Verse 10. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish,
na kwa madanganyo yote ya udhalimu kwa wale ambao wanapotea.
because they received not the love of the truth, that they might be saved.
Ya, unasikia? Hata Biblia inasema katika Psalms ama Proverbs kwamba mpe kileo aliye karibu na kufanya nini? Kuperish. Kwa hivyo mpe madanganyo, yule ambaye anataka madanganyo mpe madaga. Sasa Mungu ataruhusu wapokee madanganyo ambayo wamefanya nini? Wamekataa. Endelea kusoma usikie.
That they might be damned who believed not the truth,
Ili waweze kuhukumiwa wote ambao hawakuamini kweli.
but had pleasure in unrighteousness.
Wale ambao hawakuwa na upendo wa kweli lakini walikuwa wanajifurahisha katika udhalimu.
Udhalimu.
Ehe.
And for this cause God shall send them strong delusion,
Kwa sababu hii Mungu atatuma madanganyo. Si haimaanishi kwamba Mungu ndiye atatuma madanganyo. Hapo inamaanisha ni vizuri pia tutafsiri lugha vizuri kwa Bible. Bali tunasema tunaweka tunatafsiri vizuri. We should rightly divide there. Sio kama Mungu ndiye atatuma madanganyo, lakini ataondoa roho wake. Shetani ataruhusiwa kuwadaga. Kwa hivyo kuna statement zingine wale ambao wanasema God does not kill tunahitajika kuzichukua. Sio statement zote, sio tafsiri zote zao wanaweka vibaya. Wakati Biblia inasema God shall send strong delusion, haimaanishi kwamba Mungu ndiye ataleta madanganyo, lakini inamaanisha kwamba Mungu ataruhusu shetani afanye nini? Ataondoa ulinzi wa malaika. Kwa hivyo ni vizuri tuchukue rightly dividing the word of truth. Ukipata kitabu wewe chukua kile kizuri, kile kibaya uachane na hapo. Ni ukweli, sio Mungu ana send strong delusion. Hata kama Bible language inasema God shall send strong delusion, sio God ana send, bali anaondoa roho wake. Shetani analeta strong delusion. Kwa hivyo kuna kwingine, kuna statements zingine ambao za wale ambao wanasisitiza kwamba God does not kill, wanaziweka vizuri na ni lazima tuzichukue vizuri na tuzitafsiri vizuri. Kwa hivyo sasa ni vipi Mungu ataweza ku send strong delusion? Malizia ndio tusome hiyo
that they should believe a lie.
ili waamini uongo. Aya, hebu soma sister hiyo.
How gladly will Satan,
Ati ni kwa furaha gani shetani
who fell like lightning from heaven,
angetuma
who fell like lightning from heaven,
Aliyeanguka.
angeanguka kama
aliyeanguka,
Aliyeanguka.
alianguka kama umeme kutoka mbinguni,
Umeme,
come to the help of those whom he has deceived,
ati angekuja kuwasaidia wale ambao amewadanganya,
whose minds he has controlled,
ambao mawazo yao amewatawala,
and who are fully devoted to his service.
ambao wamejipeana kikamilifu kwa ajili ya huduma yake.
Gladly would he send the lightning and kindle their sacrifices,
Unasikia, kwa furaha angetuma lightning, umeita ni umeme,
umeme,
and kindle their sacrifices.
aweze kufanya nini? Kuchoma ile kafara yao.
teketeza.
But Jehovah has set Satan's bounds.
Lakini Jehova alikuwa amemwekea shetani, amemweka shetani mbali, alikuwa amemweka mbali. Kwa hivyo tuelewe kwamba moto pia ni ishara ya false revival na zitakuja wakati wa mwisho. Lakini pia moto ni ishara ya siku ya Bwana, 2 Peter 3:10 to 12, ya kwamba siku ya Bwana itakuja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wanaposema mbingu na nchi zitafanya nini? Zitateketea. Na pia hii moto ni ishara ya moto ile itakuja baada ya miaka 1000 ambayo itakuja sasa kuteketeza.
Imeandikwa katika Revelation chapter 20 verse 9, na pia ikaandikwa katika Revelation 21 verse 18, na pia ikaandikwa katika Revelation chapter 22 verse 15. Hiyo moto itakuja sasa kuteketeza ulimwengu wote na wenye dhambi wote, waovu ambao watakuja kufufuliwa, wahukumiwe, wateketezwe na moto, na ile moto pia ichome dunia yote, isafishe dunia, ili sasa Mungu aumbe mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo moto imeandikwa pia katika wa Mark chapter 4 verse 1 to 3. Hatutasoma. Inasema kwamba siku ya Bwana itakuja kuunguza vitu vyote vya waovu watakuwa kama makapi. Mark chapter 4 verse 1 to 3. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuelewe hii yote, ndio sababu ya Mungu anaruhusu mioto ikuje. Kwa saa hii kuna rehema, na saa hii tuwapee watu invitation wakuje kwa Yesu ili wamwamini Yesu, wasafishwe. Na Yesu alisema katika kitabu ya Mathayo chapter 3 verse 11 ya kwamba atakaye kuja nyuma ya Yohana Mbatizaji, atakaye kuja nyuma yangu siwezi hata kushika kiatu cha yeye, ndiye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yesu ndiye anatutakasa kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, kupitia kwa neno lake. Anaruhusu pia majaribu yakuje, anatusafisha ili tuweze kustahimili kusimama mbele yake akija mara ya pili, na mbinguni miaka isiyo na mwisho tuweze kukaa na yeye ambaye ni moto kuteketeza zao na hatutakufa. Sasa Mungu asaidie kwa machache, na nataka tumalizie na ombi. Tumalize na ombi sababu ya muda, alafu kiombo utazima hiyo. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya hukumu zako ambazo ni za haki, ambazo unazileta, ambazo tumesikia ni huruma, ni ziko na huruma ndani yake. Unatafuta kutuita kupitia kwa kutupenda, kutupea mibaraka, na tunapokosa kusikia sauti yako pia unatumia hukumu, unatuondolea mibaraka, bado na hiyo ukatuambia ni njia ya kutuokoa pia. Baba, tunaombea wote ambao wamepitia hali ngumu. Hata hapa kanisani inawezekana kuna watu wiki hii tumepitia majaribu makali ambayo ni kama moto. Baba, tunaomba utusaidie, tukuje kwako, tusaidie Yesu, utuokoe. Pia kule duniani tunaona hukumu zako ziko duniani, mioto iko, kuna hukumu zingine ziko, mafuriko yanakuwa, vita ziko. Baba, saidie tuweze kuja kwa Kristo, tuweze kumwamini na kutakasika, tuweze kuanze maisha mapya ndani yetu. Utujaze na Roho wako, weka neno lako ndani yetu na utujaze na Roho wako, mvua ya vuli na pia mvua ya masika, ili tuweze kusimama Kristo anapokuja mara ya pili na utukufu wake, tuweze kusimama wakati wengine watatoroka. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.